Uongozi wa wazee wa kanisa, washauri, mashemasi, viongozi wa idara na kanisa kwa ujumla kwa kutupokea kama vijana, mmetuamini, mmetupa nafasi ya kuhudumu mahali hapa. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Amina. Shukuru Mungu, mimi ni mwenyekiti wa CASFETA Tayomi na walioko hapa ni wanafunzi wa CASFETA. CASFETA. Kwa hiyo chombo cha CASFETA Tayomi kinatulea, tuko kiwandani wakati tunaandaliwa kwa watumishi wa serikali, lakini pia Mungu anatuandaa kule huko huko, Mungu anatengeneza vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuamini. Kama nilivyosema, naitwa Moses Peter, ni Msukuma aliyeokoka. Nimefurahi sana leo kucheza hapa ngoma ya Kiaya ya Yesu. Siku nyingine tukirudi tutawafundisha na ya Kisukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nina muda mchache sana kwa ajili ya kujifunza yale ambayo Mungu ameyakusudia siku ya leo. Funika macho yako niombe wakati unaniandalia Ezekieli 22 mstari wa 30. Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa sababu muda huu ni wewe uliyeuratibu, umekusudia kitu kwa ajili yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia kwenye moyo wangu nikijua ya kuwa ni la kuwafaa kanisa sawasawa na mapenzi yako. Karibu sasa, ninakukaribisha kama nilivyokusihi siku ya jana, sina uwezo wa kusimama mbele ya watoto wako. Ninakusihi hata sasa, kamata kinywa changu ukaseme na wana wako yale ambayo umeyakusudia, e Bwana, kuyaachilia saa hii na wakati huu, ukayaachilie jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hai Roho Mtakatifu, tembea sasa, tufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko, tujalie akili na ufahamu, japo tunajifunza vitu vingine ni vigumu kidogo, lakini Roho Mtakatifu ukalijalie kanisa lako akili na ufahamu ili tupate kufahamu, maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tujalie maarifa ili tujue nini ambalo umekusudia katika msimu na wakati huu. Bwana, libarikiwe jina lako, upewe sifa katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30 hadi 31.
Neno la Bwana linasema, nami nikatafuta wageni bila haki.
Ezekieli 22.
Ezekieli 22 mstari wa 30 unasema, nami nikatafuta mtu miongoni,
Mungu anasema alitafuta mtu miongoni mwa watu wa Israeli.
nami atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu
Kazi ya kwanza ilikuwa ni kulitengeneza boma, na kazi ya pili
kwa ajili ya nchi isije ikaiharibu.
anasema na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kulitengeneza boma, alafu sio kuishia hapo. Kazi ya pili ilikuwa ni kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi.
Lakini sikuona mtu.
Anasema alipoanza kumtafuta hakuona mtu,
Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao,
kwa sababu huyo mtu hakupatikana. Biblia inasema Mungu akasema, kwa sababu hiyo aliachilia laana kwenye nchi,
nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu,
akaiachilia ghadhabu yake juu ya taifa la Israeli,
nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao,
alafu akawaingiza kwenye hukumu, akawahukumu kila mmoja.
asema Bwana Mungu.
Maana yake ni Mungu aliyekuwa anazungumza. Mungu anatafuta mtu wa kutengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka. Mungu anatafuta mtu wa kutengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka. Ndio itakuwa somo letu la leo. Mungu anatafuta mtu wa kutengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka. Namshukuru Mungu na Roho Mtakatifu. Asubuhi sijui kwa nini mhubiri wa Sunday School alikuwa anasisitiza, aliongea mara mbili, akawa anasema Mungu anatafuta mtu mwaminifu wa kusimama kwenye nyumba yake. Akarudia tena mara ya pili, Mungu anatafuta mtu. Na mimi niko hapa kusema kichwa cha somo cha leo ni Mungu anatafuta mtu wa kutengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka. Ujumbe ulikuja kwa Nabii Ezekieli kwa kanisa la Israeli. Biblia inasema Mungu alitafuta mtu. Biblia haijasema Mungu alitafuta watu. Nitakwambia mbele kwa nini alisema mtu.
Anasema Mungu akatafuta mtu mmoja katika taifa la Israeli ambaye kazi yake itakuwa ni kulisimamisha boma ambalo limebomoka. Alafu anasema atakayesimama mahali palipobomoka kwa niaba ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta mtu ndani ya hili kanisa asimame kulitengeneza boma. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa niaba ya kanisa. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye familia. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye shule, kwenye taasisi. Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama kwa ajili ya kulitengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Naomba nisome mwenyewe. Isaya 62 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Isaya 66, samahani, 66 1 mpaka 2. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kwenye kitabu cha Isaya, Mungu anakuja na swali hili, anasema hivi, kama mbingu ni mahali pangu pa kuketi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu, anauliza swali hili, mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzika patakuwa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lilikuwa ni swali la Mungu lililomtesa Mungu. Anauliza mahali pa kupumzika na anauliza nyumba. Unajua hiyo nyumba aliipata wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi huwa wakisoma pale wanautofautisha mstari wa kwanza na mstari wa pili, vyote vinaongelea kitu kimoja. Unajua Mungu alipata wapi pumziko? Alipata pumziko kwa mtu mmoja, mtu mmoja aliye mnyonge, mnyenyekevu, anayetetemeka anapolisikia neno la Mungu. Na huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtafuta asimame kwenye boma, mahali palipoharibika. Mungu anamtafuta mtu mmoja asimame kwa ajili ya kutengeneza boma. Mungu anamtafuta mtu mmoja kwenye nchi ambaye ana roho iliyopondeka. Mungu anamtafuta mtu mmoja kwenye eneo. Mungu anamtafuta mtu mmoja kwenye taasisi ambaye atasimama kwa niaba ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta mtu wa kutengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 11 mpaka wa 17. Marko 11, tasoma mwenyewe, mstari wa 11 mpaka wa 17. Kitabu cha Marko 11, 11 mpaka 17, lakini nitaruka. Anasema, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale tenashara. Huyu ni Bwana Yesu ameingia Yerusalemu. Wakati anaenda Yerusalemu sasa kwa ajili ya kumaliza safari yake ya huduma, Biblia inasema akatoka akaingia Yerusalemu, na mahali pa kwanza alipotembelea, alitembelea hekalu la Mungu. Alafu Biblia inasema akatazama kote kote. Huyu ni Yesu aliingia kwenye kanisa akaanza kutazama kote kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uhakika alitazama mifumo ya ibada ya hili hekalu. Uwe na uhakika Yesu alichunguza mfumo wao wa uongozi umekaaje. Yesu alichunguza priority zao ndani ya kanisa, wanapokuja kumwabudu Mungu wanafanya nini. Uwe na uhakika Yesu alichunguza hadi utoaji wao wa sadaka, kwa sababu Biblia inasema alitazama kote kote. Kwa hiyo aliangalia namna kanisa linavyoendeshwa, namna kanisa lilivyo, alitazama mahali kanisa lilivyosimama, namna lilivyo, akalipima na neno la Mungu. Sasa mstari wa 15 Biblia inasema, mstari wa 11, alipoangalia baadaye akaendelea na shughuli zake. Mstari wa 15 Biblia inasema, Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu. Hii ni mara ya pili anarudi, anasema akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Alafu akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Linganisha na Yohana sura ya pili mstari wa 13 na wa 17 hadi 17. Yohana sura ya pili mstari wa 13 mpaka 17 anasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kitambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akamwambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Kwa hiyo Yesu alipoingia ndani ya hekalu akachunguza. Sasa aliporudi mara ya pili, alirudi kwa ajili ya matengenezo. Moja ya mtu ambaye Mungu alikuwa anamtafuta katika taifa la Israeli kwa muda mrefu, ambaye kitabu cha Ezekieli kilimkosa. Biblia inasema Mungu alimkosa mtu ambaye atasimama kwa niaba ya taifa, alisimamishe boma kwa niaba ya taifa, asimame kwa ajili ya taifa mbele za Mungu. Nitakwambia boma linamaanisha nini na nitakwambia kusimama mbele za Mungu wanamaanisha nini. Muda mrefu Mungu alimkosa mtu wa namna hiyo, lakini kwenye kitabu cha Marko kinamuonesha mtu mmoja anaitwa Yesu. Alipotizama kwenye kanisa akaona kuna mahali hapajakaa sawa. Kwa hiyo aliporudi mara ya pili, alirudi kwa ajili ya matengenezo. Sema matengenezo. Sema matengenezo. Sema matengenezo. Alirudi kwa ajili ya kufanya matengenezo. Watu wengi huwa tukisoma hapa tunaona ni kitu cha kawaida. Watu wengi sana tutaanza kuwalaumu Wayahudi walikuwa wanafanya biashara kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutawalaumu hao watu hawakuwa rohoni, walikuwa wanafanya biashara. Nataka nikwambie walikuwa rohoni. Unajua kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Yohana kinasema na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe, kondoo na njiwa. Alafu anasema na wavunja fedha. Rudi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, utafute kazi ya kondoo, utafute kazi ya ng'ombe na utafute kazi ya njiwa. Ilikuwa ni nini? Kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la hao watu kuuza kondoo na njiwa na ng'ombe lilikuwa ni hili, kwa sababu hekalu lilikuwa ni moja, na wakati wa Pasaka watu wote ndani ya taifa la Israeli walipaswa waende wakaabudu sehemu moja kwenye hekalu la Yerusalemu, na kila mmoja alipaswa kuwa na kondoo, alipaswa kuwa na sadaka kulingana na kile anachoenda kukiombea. Rudi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, utakutana na sheria za Mungu. Mungu anamwambia Haruni, sadaka utakayoipokea itakuwa ni sadaka isiyo na mawaa. Hakutakiwa sadaka yoyote mwenye kilema wala nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu walipokuwa wakienda kutoa sadaka, ilikuwa kwanza inapita kwa makuhani, wanaifanyia ukaguzi, alafu ndipo inapelekwa kutolewa sadaka. Kwa hiyo watu walioanzisha biashara Yerusalemu, lengo lao lilikuwa ni kuwasaidia wale wanaotoka mbali, ili wasitoke wamebebelea ng'ombe na kondoo, ila wazikute pale pale wapi? Hekaluni. Kwa hiyo mtu alikuwa anakuja na pesa yake, ananunua ng'ombe aliye safi, alafu baadaye anampeleka kwa kuhani, anakaguliwa, anatolewa sadaka. Hilo lengo lilikuwa sio zuri, lilikuwa zuri. Alafu kuna watu wanaitwa wavunja fedha. Wavunja fedha, Biblia ya Kiingereza imeandika money exchangers. Maana yake unakuja na 10,000, una watoto wako watano, unataka kila mmoja mmoja umpe 1,000 moja. Sasa kulikuwa na maduka Yerusalemu yanaitwa ya wavunja fedha. Kwa hiyo unakuja na 10,000 wanakuchenjia 1,000 moja. Hilo lengo lilikuwa zuri, sio zuri? Sasa Yesu ana shida gani kwenye kanisa? Alipokuta watu wanafanya biashara, akaanza kupindua meza zao. Alipokuta hawa watu wanafanya hizi kuvunja fedha za watu, wakati lengo lao lilikuwa ni Warahisishia watu kumwabudu Mungu. Sasa walikuwa na makosa gani? Ndio maana hata Yesu aliposimama Wayahudi walimshtaki, kwa sababu walikuwa wanajua walichokuwa wanakifanya ni haki. Yesu alikuwa na shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walichokuwa wanakifanya kilikuwa hakina shida, ila shida ilikuwa kwenye mifumo yao ya ibada. Kuna kitu walikisahau. Yesu anarudi anasema hivi, mstari kwenye kitabu cha, hebu Marko hapo nisomee, anasemaje kuhusu nyumba yangu ya sala? Marko 11 anasema hivi, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Kwa hiyo kwenye hekalu la Yerusalemu kitu kilichokuwa kimesahaulika kilikuwa ni maombi. Watu walikuwa wanatoa sadaka sawa, watu walikuwa wanakuja kumwabudu Mungu sawa, lakini walikuwa wamesahau kwamba sio sehemu ya biashara tu. Kwenye priority zao, wengine walikuwa wamekuja na priority za uuzaji, walikuwa hawajaja kumwabudu Mungu. Wakati wengine wanabubujika mbele za Bwana, wengine wanahesabu fedha, lakini Mungu alikuwa anataka priority ya kwanza iwe ni maombi. Ndio maana anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Sasa Yesu kwa kulitambua hilo, anapokuja anakuja kama mtu ambaye analitengeneza boma la Bwana na anasimama tena kwa ajili ya nchi ili hekalu la Mungu likae sawasawa. Kipengele cha kwanza, Mungu anapotafuta mtu wa kutengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka, jambo la kwanza atakuonesha mahali palipobomoka, atakuonesha mahali palipobomoka. Tukianza na Marko 11 mstari wa 11 mpaka